Naam, tukiachana na hayo, idadi kuu ya wakongwe katika kaunti ya Kilifi wanakumbwa na magonjwa aina mbalimbali wanapoendelea kuzeeka. Wazee hao wanaugua magonjwa kama vile kisukari, kukohoa na hata magonjwa ambayo yanaathiri tumbo. Kutokana na changamoto hizo, shirika moja limekuja na mikakati inayolenga wakongwe hao kuwapa huduma za matibabu katika maeneo ya kaunti hiyo. Kwa sasa kundi la Khairat limewasajili wakongwe 150 kwenye mpango huo, ambapo wazee hao wameanza kunufaika na huduma za afya na dawa bila malipo. Baadhi ya walionufaika na huduma hizo katika vijiji vya Mlima wa Ndege, eneo bunge la Ganze, wamefurahia huduma hiyo na kuwashukuru baada ya kukaa muda mrefu bila kupata huduma za matibabu.
Through the Khairat Medical Center, we have formed the Khairat Medical Foundation. Sasa kwa hii foundation, we are helping the wazee, the elderly people. We have formed the elderly scheme, the Khairat Elderly Scheme system in our hospital system. Tumeweka the elderly scheme ambao tunawasaidia hawa wazee katika matibabu yao. We have started this program 3 years ago. We were treating the 150 wazee whom we recruited within Kilifi County. Na sasa tunaona kwamba the number ina increase. With time the number ina increase, wanakuja wengi sana wakitaka matibabu ya bure ambao wanasikia kutoka kwa wenzao kwamba ukienda Khairat na kama wewe ni mzee na umepitisha miaka 60, 65 na kuendelea, utapata matibabu ya bure.
That medical center has been there for the last 13 years. And throughout our activities, we came up and noticed there is one area where the elderly people are the ones which are very vulnerable in terms of medication. So we managed to notice majority of the elderly around 70 years and above, when they come to the hospital, first of all, they are very lonely, and they may come to the hospital with severe problems, but they don't have any treatment. I mean, they don't have any money to pay for the medication.
Shida zetu huku ni kwenda hospitali, unaenda unaandikiwa madawa, uende ununue. Wewe huna pesa, itabidi unakula ile dawa kama ni mbili kama ni tatu ambayo ulipewa hospitali, lakini halafu ikisha hiyo ni basi, maanake wewe huna pesa kwa kulingana na ukame vile uko huku kwetu. Kwa hivyo mimi yangu ya kusema zaidi sana hapo, na toa shukrani kubwa ya kulingana na madawa ambayo tulipokea kutoka kwa hao madaktari ambao walikuja kwetu. Hata sasa niko nazo dawa, niko na matumaini ya kwamba hiyo itanisaidia hata mwenzangu mwingine pia.
Na hatimaye serikali inashirikiana na mashirika kama vile